Tofauti ya Recho na Mange. Mange ni wanaita malaya smart. Very smart.
Mange.
Mange Kimambi. Yaani ni yeye ni malaya smart. Huyo Dangwa ni hovyo. Kwa hiyo huyu yuko smart huyu.
Recho ni malaya mchafu.
Mchafu. Huyu Mange ni malaya smart. Na ndio maana Recho bado anadanga kama Dangwa, kama anavuta jina lake hilo. Recho anadanga. Wakati Mange mwenzake ni very smart kwenye umalaya. Na ndio maana amefanikiwa Mange Kimambi. Kwa hiyo watu tofauti yao ni hiyo tu. Huyu ni smart kwenye uchangudo wake, yule sio smart, ni mchafu. Na ndio maana wote hao wameungana kuiattack serikali kwa mambo ya uongo kwa ajili ya kupata. Na ndio maana mwisho wa siku wakishazungumza mambo yao nakumbua wanasemaje? Ni subscribe, ni follow, kumbuka kuni subscribe, kumbuka yani ndio mambo yao hayo. Maana yake ukisubscribe account yake, yeye ndiye anaingiza hela. Si nini, njoo pitia kwenye application, utaona tu anakuambia, anafungua paka application. Pitia application yangu. Ni tofauti na hiki kijamaa hiki kihuni hiki. Unaona wenyewe hawa kabisa, unaona ni money per se wanatafuta. Kwa hiyo tofauti, huyu analipwa na wazungu, wale hawalipwi. Wale yule ni huyu mmoja ni malaya smart, yule mwingine ni mchafu, lakini wote wanafanya kazi moja ya kuhakikisha wanatukana viongozi wetu, wanatukana viongozi wastaafu, wanatukana serikali yetu, wanatukana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tena sasa hivi naona wengine wamekimbilia kutukana usalama wa taifa all the time, wanatukana mkurugenzi wa usalama wa taifa, familia yake. Kwa hiyo shida iko hapo. Yaani hawa watu wawili ni machangudoa, lakini wanatofautiana hivyo. Na nimekwambia huyu mwenzake, angalia pita yake alipotoka mpaka akaenda Uarabuni, alipotoka mpaka akaenda Marekani, akafika kule akafanya uchangudoa safi kabisa smart, akapata mtu kamuoa na unaona amezaa. Wakati Recho ambaye ni mchafu yule hamna kitu, Recho Dangwa hamna kitu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hawa watu hawa wanaotakana viongozi wetu sasa, hawa hawezi wakapewa mashtaka na jeshi la polisi kwa sababu wanaongea, kwanza hawajawahi kushika vyeo vya kiserikali. Kwa hiyo sio watu, kwanza hawajawahi kurudi nchini, wako huko huko, inawezekana wameshajipanga kumalizia maisha yao huko huko. Hawa ni watu wanaojiuza huko nje ya nchi. Kwa hiyo ni watu ambao jeshi la polisi halina muda wa kuwafuatilia kwa sababu hawezi kurudi nchini.